Na mwili, kwamba nafsi ya huyu mtu imeshikwa na mwili, mwili ndio unaendesha nafsi ya yule mtu. Kwa nini anaingia kwenye mauti? Kwa nini tunasema nafsi, mwili ukiwa kiongozi, mtu anaenda kufa mapema? Ni kwa sababu vitu vyote ambavyo mwili unavitaka mwisho wake ni kutafuta kufa mapema. Uasherati, uzinzi, vyote, magonjwa ndani yake, kufumaniwa ndani yake, kupoteza uzuri na haki ya Mungu ndani yako viko pamoja na hivyo. Mimi sitaki kuhubiri hivyo, ila nilitaka uelewe kwamba matokeo yote, matamanio yote ya mwili, mwili unataka ufe uzikwe. Yaani mwili hautaki kifo cha chepesi, yaani unataka ufe uzikwe, urudi kwenye udongo. Hiyo ndio tamaa ya mwili. Ndio maana mwili unataka kufanya vitu hatari ili mwili urudi kwao. Kinachoogopaga kufa ni roho, kwa sababu roho ni mtu mwenyewe na mtu mwenyewe alitumwa kwa kusudi. Ina maana roho inaogopa kufa kwa sababu inajua kusudi halijatimia na inajua itahukumiwa kwenye hukumu ya milele, inasubiri hukumu. Sawa? Kwa hiyo tunapoogopa kufa, tunapokwepa kufa, tunapoogopa kufa, kinachoogopa ni roho, wala sio mwili. Chochote ambacho mwili unataka kinaleta mauti. Kama hujawahi kuelewa mwili wako, uelewe leo. Yaani mwili wako siku zote unataka kurudi uzikwe kaburini. Tena hautaki uingie kwenye jeneza, maana jeneza linachelewesha mwili kuchanganyikana na udongo. Bwana atusaidie. Lakini matunda ya Roho, wale walio na mabango ya Roho naomba tuinue, nataka niseme kidogo. Upendo inaanza upendo, upendo, furaha. Kwa nini mimi ninatamani ufikiri hivi, uelewe kwamba inaanza upendo kwa kusudi kubwa, kwa sababu Mungu wetu ni upendo. Sawa? Mungu wetu ni upendo. Kwa hiyo lazima msingi wa mambo yote ya Roho, lazima msingi wake ujengwe katika upendo, ili uweze kufanya mambo mengine, utu wema, uwe na amani, uwe na furaha, uwe na kiasi, uwe na chochote kile unachokitaka. Lazima ule upendo ambao ni Mungu mwenyewe uwe the basic foundation of your life. Kwa hiyo upendo ukipungua kwako, tayari unayumba sana. Hata kama umeokoka, wokovu wako unayumba mno. Unanielewa? Inafuata furaha. Ina maana yule Mungu aliye upendo, tukijifunza sisi kuwa na ule upendo, tukimpokea yeye aliye upendo, kitakachofuata sisi tutakuwa na furaha. Mtu wa upendo unaweza kushusha sasa. Baada ya upendo tumesema ni furaha. Furaha ni matokeo ya uwepo wa upendo. Bwana asifiwe. Ule upendo wa wewe kujipenda, kumpenda Mungu na kuwapenda wengine na kupenda kile unachokifanya na kupenda kutumika kwa Bwana, ule upendo ni msingi wa furaha. Furaha ni matukio yanayokuwa ni ya muda mfupi, lakini furaha ikiendelea kuwepo inatengeneza mazingira ya kuwa na amani, utulivu wa moyo, utulivu wa nafsi, utulivu wa mwili, usalama kwenye utatu wa mwanadamu. Na amani ndiye Mungu mwenyewe. Kwa hiyo lazima uingie kwenye jukumu la kuwa na upendo, na jukumu la upendo likutengenezee furaha, na jukumu la furaha likujengee amani. Bwana asifiwe. Naomba amani, furaha, wote tushushe mikono yetu. Inafuata nini? Uvumilivu. Ina maana kama una mambo haya yote, utakapokutana na challenge yoyote katikati ya safari, upendo unao, furaha unayo, amani unayo, unaweza kustahimili sasa. Unaweza kumaintain, ukajitawala, ukaweza kusimama imara katika safari yako ya maisha. Utaweza kutimiza kusudi, hata kusudi hilo kama linapingwa, linapita wakati mgumu, lina challenge mbalimbali, una uwezo wa kuvumilia. Bwana asifiwe. Ukitoka kwenye uvumilivu tunaenda wapi? Utu wema. Utu wema maana yake ni ule wema wa Mungu kuonekana, nia njema iliyo safi, iliyo takatifu, ambayo inafikiri kwa namna ambayo inampenda Mungu na inamtumikia Mungu. Utu wema ni kitu cha muhimu sana ambacho kinajengwa juu ya uvumilivu, kwamba wakati unauvumilia hauweki kisasi, wakati unavumilia hauwazi kulipiza. Maana ili uvumilie lazima kuwe kuna maumivu. Sisi tunaelewana? Ili tuvumilie lazima kuwe kuna maumivu. Ina maana wakati roho inapowajibika, inapotumika, maumivu tutayapitia.
Sasa kipindi hicho cha sisi kupitia maumivu, uvumilivu ukitujengea utu wema utakuwa ndani yetu. Aliyetukanyaga hatutamlipizia, aliyetupinga hatutamlipizia hasira, kwa sababu tunajua yeye Mungu mwenye upendo ndiye anayetuvusha kwenye safari yetu ya matukio yote tunayoyapitia. Bwana asifiwe. Tukitoka utu wema tunaenda wapi? Fadhili. Kwamba wema ukiwa ndani sasa unaweza kutoa fadhila, sawa eh? Unaweza ukafadhili, sawa? Maana kama vitu hivi vyote vilivyotangulia havipo, tunasema watu ni wagumu, watu hawatoi kanisani, hawatoi vitu fulani, hawajitoi kwenye maeneo fulani. Ni kwa sababu msingi wao katika roho ni mbovu, au kuna vitu vimekosekana. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ana upendo, ana furaha, ana amani, ana uvumilivu, ana utu wema, anaweza kufadhili. Ukitaka kuelewa kwa nini wenzetu wazungu wanaweza kufadhili sana, kuna mekanizmu ya mfumo wa maisha yao ya kawaida umejengwa katika mfumo wa kuishi katika upendo, katika furaha, katika amani. Hata shule zao wakifundisha wanafunzi, wanawafundisha wakiwa na mbinu za upendo, mbinu za amani na katika wema mwingi. Bwana atusaidie kuelewa. Fadhili, tunakushukuru, ushushe. Anayefuata ni nani? Uaminifu. Kwamba wakati baada ya kuweza kufadhili, sasa unaweza kuingia kwenye kiwango cha kuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu ni kuwa mwaminifu kwako kwanza na kuwa mwaminifu kwa Mungu. Vile sirini ulivyo ndivyo unavyokuwa hivyo hadharani. Namna vile unavyowaza ndani yako kwa wema, namna hiyo hiyo ndio unayoiachilia nje yako. Ina maana hauna hila, hauna, kuna vile vitu vilivyokuwa upande ule, vile vitu havimo, sawa eh? Kwa hiyo uaminifu utabaki kuwa wewe. Wakati uko peke yako utakuwa mwaminifu, wakati uko na watu utakuwa mwaminifu. Ndiyo ya moyoni na ndiyo ya kinywani vitaendana. Bwana asifiwe. Utaweza kutunza ahadi za Mungu, utaweza kuzilinda ahadi za Mungu katikati ya maisha ya kwako. Asante uaminifu. Tukitoka uaminifu tunaenda kwa upole, si ndio eh? Kwamba upole sio kuwa ujinga, sawa? Upole ni the state of balance, utatu kuwa kwenye hali ya utulivu, yaani mwili una utulivu wake. Mimi ninaitafsiri hivi, maana mimi kwenye akili yangu nina fursa ya kuamini fundisho jipya Mungu anaweza kulileta hata sasa kwetu, sawa? Upole ninaitafsiri katika state ya kubalance mwili, hisia za mwili na ufahamu na roho viko kwenye utulivu, sio ujinga, sio ile kwamba sasa tumeambiwa tuwe wapole kwamba yani kuna ile injili zamani tulisema chukua yote niachie Yesu. Huo ni upole ambao ndani yake una ujinga, sawa? Kwa sababu gani? Musa wakati anatoka na wana wa Israeli alisema tunachukua vitu vyetu vyote, hata ukwato wa mnyama hatutauacha nyuma, maana hatujui ni nini ambacho Bwana atahitaji ili tumtumikie kwa hicho. Sasa wewe unasema chukua vyote alafu niachie Yesu. Watakuchukulia mke, watakuchukulia watoto, watakuchukulia ng'ombe, watachukua mbuzi, watachukua kila kitu, alafu umebaki mwenyewe, huna kitu ambacho unaweza kumtumikia Mungu kwacho. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo upole si ujinga, bali upole ni state of balance. Mimi sielewi sana tunaisemaje. Hali ya kumaintain, hali ya utulivu, kwamba ufahamu na hisia viko kwenye mizani inayoendana. Bwana atusaidie. Asante sana upole, maana tungekuwa tunajifunza hayo tungeenda huko ndani ndani. Na nirudi nyuma kidogo, wadada tu, kwa sababu tuko na kina mama na kina dada hapa. Kina wanaume wanadanganya, nisiseme kina baba. Kina baba wanakuwaga ni wenye heshima wanaume, sawa? Wanaume wana tabia ya kudanganya wanawake kwa kuambia, yani nakupenda, nakupenda, nakupenda. Akakukumbusha, unajua Biblia imesema tupendane. Si unajua Mungu ni upendo. Huyo mtu akikuambia hivyo, kama huna ufahamu wa kiungu, neno hilo hilo shetani anaweza akalitumia kukupotosha. Mtu yeyote anayekuambia anakupenda nje ya mapenzi ya Mungu, amegeuza lugha, hakupendi, anakutamani.
Ana jambo lake analitaka kwako, wala hana upendo. Upendo ni vile ambavyo mtu anayatoa maisha yake. Yesu aliyatoa maisha yake kwa ajili ya sisi wenye dhambi ili atuokoe. Ina maana mtu anayekupenda wewe wa kiume ni mtu atakayekulinda usiingie kwenye dhambi, usiingie kwenye uharibifu, usikutwe na baya lolote. Mtu anakupenda alafu anakuachia mimba, unaacha shule. Mtu anakupenda anakusababishia ukimwi. Mtu anakupenda anakuvunjia ndoa. Mtu anakupenda anazini na wewe. Huo sio upendo, huo ni uharibifu. Neno limetumika vibaya. Upendo ni ile hali ya kujitoa ili kutunza na kuhifadhi. Sawa? Mtu anayenipenda ni yule anayenitunza, ni yule anayenilinda, ni yule anayenihifadhi, ni yule anayenijali, ni yule anayenikinga na mabaya yote ambayo yananijia, ni yule anayenipigania nikiwa chini, nikiinuka yuko na mimi, ananiwezesha, ananifikisha kwenye kusudi lililo jema. Huyo anakupenda. Lakini mtu ambaye anataka kukuharibu hana upendo. Wala tusiendelee huku, tuje turudi huku. Tumebaki na hitimisho la yale matunda ya Roho Mtakatifu, kiasi. Kwa Kiswahili tunaweza tusiipate vizuri, ila kwa Kiingereza kiasi ni self control. Self control, uwezo wa kujitawala, kujimiliki na kujitiisha. Self control maana yake Roho wa Mungu akiwa ndani ya mtu, mtu huyo ana uwezo wa kujitawala, ana uwezo wa kujimiliki na ana uwezo wa kujitiisha. Vitu hivi vitatu ambavyo vilipatikana kwenye Mwanzo sura ya kwanza, ambao ndio haki ambayo Mungu alimwahidi mwanadamu awe nayo. Baada ya Adamu kuumbwa, Mungu alizungumza hivi: utatawala, utamiliki na utatiisha. Dhambi ikaondoa hayo. Wokovu unarejesha hayo kwa njia ya kukaa katika mfululizo wa matunda ya Roho. Sasa ili uweze kusaidika, ili uweze kupona, ili usiumizwe, ili usijeruhike, lazima ufanye tathmini. Matunda ya Roho Mtakatifu yote uyaandike, ujikague, una asilimia ngapi ya upendo, una asilimia ngapi ya furaha, una asilimia ngapi ya amani, yote uyatathmini kwenye maisha yako. Maana hicho ukishindwa kukilinda, mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, hata yale mengine ya thamani siku moja yatakosa maana mbele ya macho yako. Utasema haya yote nayo ni kujilisha upepo. Kwa sababu gani? Moyo ndio kitu cha thamani kubwa ambayo Mungu ametuumba.